Barabara ya Kirinyaga hapa jijini tunakutana na wazazi wa Ann Njoki Wachira, mwanafunzi ambaye aliyekuwa amejiunga na chuo kikuu cha Jomo Kenyatta, aliyetarajiwa kuanza masomo yake Jumatatu hii, lakini ndoto zake zikakatizwa ghafla na mkono mbaya wa mauti juma lililopita baada ya kuteleza na kuanguka kutoka ghorofa ya 4.
Mara ya mwisho tuliongea Saturday 5:45, na tukaagana na yeye atakuja the following day Sunday, ndio tukae hapa pamoja tu finalize mambo yote, ndio aripoti shule Monday. Baada ya muda kidogo, baada ya mimi kuongea na yeye, ndio nilipigiwa simu na mtu ambayo alisema yeye ni mwalimu ya shule yao JKUAT. Akaniambia ninatakikana Juja kwa haraka iwezekanavyo. Nikamuuliza ni nini, akafunga simu. 2-3 minutes msichana ule ako supposed kukaa na yeye, naye akanipigia simu akilia sana, "Mama Njoki, unatakikana hapa." Nikamuuliza ni nini baya, Njoki amekufa. Hakunifisha.
Ni hapo ndipo wazazi wa Njoki waliamua kuelekea shuleni walipokumbana na kile ambacho waliogopa kutarajia.
Kuenda ile damu nilikuta hapo kama ng'ombe ilikuwa inachinjwa. Kamchukua nikashindwa, kamchukua tena kumshika, nikaangalia, nikaona sijui mahali alikuwa na gongo. Sasa hiyo sikuona juma ya madamu ni mingi sana hapo.
Nikakuta msichana ako chini, kichwa imepasuka, amelala hivi flat. Mimi nikaaguka hapo, nikashukuriwa, nikarudishwa kwa gari.
Ann alikuwa akiishi ghorofa ya pili na siku hiyo alihitajika kuanua nguo baada ya mvua kuanza kunyesha. Ilimbidi kwenda hadi ghorofa ya 4 kuanua nguo hizo, na alipokanyaga bati ambalo huleta mwangaza ndani ya jumba hilo ndipo alipoanguka hadi chini. Kulingana na jamii yake, ndoto ya Njoki maishani ilikuwa ni kuwa daktari, lakini baada ya kupata alama ya B kuongeza, ilimbidi kufanya financial engineering.
Kwa uamuzi wake, na hata baba yake alikuwa amekataa kabisa. Na mimi nikaongea na kijana mkubwa alipotoka Juba. Kijana mkubwa ndio aliconvince baba yake. Singekubali, na ndio ninaomba, nilikuwa nimeomba kama ingewezekana hata afadhali angegojeka miguu ama niwe awe hapa karibu na mimi niwe nikimuona. Badala ya hiyo ilitokea.
Kutoka last year nilikuwa na hope ataitwa. Kwa hivyo nikipata shilingi 10 naweka shilingi 2. Mama yake akipata shilingi 3 anaweka sumu. Tukasaidiana sisi zote. Mama yake, mimi, brothers na hiyo sita mwingine.
Ingawaje husemwa ajali haina kinga, ajali hii iliyosababisha kifo cha Njoki huenda ingekingwa iwapo shimo hilo lingekuwa limezibwa hapo awali. Fiona Kenga, Citizen Nipashe, Juja.